Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine tena tunapokutana MCL, lengo likiwa ni kukuhabarisha, kukujuza, kukufurahisha, kukuelimisha yale ambayo wewe mpenzi mtazamaji wa MCL Digital hauyafahamu. Na leo tuko maeneo ya Mwenge ambapo tumekuja kupiga story mbili tatu na watengenezaji wa vinyago.
Kuhusiana na mkutano wa SADC, kusema kweli sisi wasanii wachongaji tumenufaika nao kwa namna moja au nyingine, hususan ule uwepo wetu ndani ya mtaa wa Samora karibu na jengo la mkutano kwa ajili ya kutambulisha zile kazi kwa wageni. Tumenufaika sana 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 kwa Watanzania wenyewe, kwa sababu hizi kazi za sanaa za uchongaji hizi Watanzania wengi hawazifahamu umuhimu wake na wala hawajui zinapatikana wapi. Kwa hiyo kuwepo kwetu sisi katika eneo lile la mkutano kwa upande huu wa wananchi kumetusaidia kufahamu kwamba sisi tupo na tunafanya nini katika shughuli za sanaa za uchongaji.
Na vipi kuhusu mwitikio wa wageni waliokuwa pale maeneo ya Nyerere?
Mwitikio wa wageni ulikuwa mzuri kama ulivyoona pale. Sisi tulifikisha kazi nyingi mpaka zile kazi kubwa kabisa ambazo si rahisi kwa mtu asiyekuwa na eneo la maana kuzioka kuzichukua. Tulilenga kwa vile wale ni viongozi wa mataifa mbalimbali ya Afrika, kwa tunategemea kwamba huenda wangependa kununua bidhaa kwa ajili ya kupamba kwenye maeneo ya ofisi yao, lakini hilo kwa kweli hatukupata matokeo. Matokeo makubwa zaidi tumepata kwa vitu vidogo vidogo tu. Mwitikio kwa wageni ulikuwa mkubwa, wamenunua sana, lakini kwa vile vitu vikubwa vikubwa kidogo imekuwa shida kwa kweli, hatukuweza kupata biashara.
Ni vitu gani hasa ambavyo vilikuwa vinatoka wakati mkiwa maeneo yale?
Vitu ambavyo vimenunuliwa sana, vitu ambavyo vile vyenye matumizi, kwa mfano kama hizi ya heleni, bangili, shanga shanga za kuvaa zenye kacha na vitu vidogo vidogo vya kupamba ndani kama vile vinyago vyenye picha za ukutani. Kwa kweli tumeuza sana na Watanzania wamefurahi kutuona sisi tuko pale, na wengine wakasema jamani, yani muonekano huu si wengine hatujui, kumbe hapa hapa nchini. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kuiambia serikali yetu hususan kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndio alitupeleka pale. Jambo lile tunampongeza kwanza kwa kutuweka pale, kwa sababu limetoka karibu zaidi na Watanzania, lakini tunaomba utaratibu ule ikiwezekana uendelee, kama ikiwezekana tupatiwe sehemu katika eneo la mjini kule, hususan katika ile eneo la makumbusho, kwa sababu zile kazi tunazouza sisi zile ni kazi za jadi na asili, zinazungumzia maadili na nini. Kwa hiyo kwa vile pale makumbusho kuna bidhaa kama zile ambazo haziuzwi, hasa sisi tunayeziuza tukikaa karibu na pale tutakuwa tunafanya biashara vizuri na kunufaika na sanaa yetu.
Kuhusiana na hii habari ya SADC, hii ya SADC bwana, kweli wageni wamekuja. Kwa tumshukuru Mheshimiwa Makonda kuweza kutambulisha kwanza mjini. Kuna baadhi ya watu wengine sanaa zetu wako wazitambui, tumeziona. Lakini kutoka na hao wageni kuna baadhi ya watu biashara wamefanya, lakini baadhi ya watu wengine kiukweli biashara hawajafanya kutokana na wageni wengine kuwa hawafiki pale. Wakitoka mahotelini, wakitoka kwenye kikao hotelini, hotelini kwenye kikao. Waliofika pale wageni wachache sana.
Ni kwa nini wengine walikuwa wanafanya biashara na wengine hawafanyi biashara? Ni kitu gani hasa ambacho kilikuwepo pale?
Okay, sababu kubwa ilikuwa kwanza ule mtaa ulikuwa ni mkubwa. Alafu baadhi ya bidhaa zilikuwa zinafanana. Sasa mtu mwingine akija akiona let's say labda shati kama ile kwangu ile karibu Tanzania, namuuzia, akienda kule anakuta kitu hiko hiko. Kwa anakuwa na sababu ya kuchukua kitu kingine. Yaani hivyo.
Ni bidhaa gani ambazo mlizipeleka maeneo yale?
Kule zilipelekwa vinyago, vilipelekwa nguo nguo, shanga shanga hivyo.
Na ni vitu gani hasa ambavyo vilionekana vinapendwa sana na wageni?
Okay, eneo tatizo likoje nchi zetu za Kiafrika wengi sana walikuwa wanapenda sana mavazi haya tofauti na vinyago. Vinyago vichukuliwa vichache sana. Nafikiri si kwa sababu labda ile tuseme ile promoter haikuwa vizuri ya kuhusu kama na swala vinyago, yani hivyo kifupi.
Subscribe MCL Digital.